Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, it's official. Lile bata la Harmonize na mpenzi wake Konde Boy kwa sasa bwana ndo tunaanza kulishuhudia au tunaanza kuliona ile lifestyle ambayo ni ya kisuperstar, the way ambavyo Harmonize huwaga anaishi na wapenzi wake au watu ambao anakuwaga nao, wanawake anakuwaga nao kwenye mahusiano. So ni kwamba Konde bwana sasa hivi ameanza zile vacation pamoja na outgoing na mpenzi wake Posh Queen, na siku ya leo bwana ni kwamba ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram inayoonyesha maisha hayo ambayo anaishi na bibie Poshi. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho amekifanya ni kwamba katika posti hiyo watu wengi sana kiukweli wamefurahishwa sana na the way ambavyo Konde anavyoishi, na watu wengi sana wanapenda the way ambavyo lifestyle ya Harmonize akiwa na mpenzi wake inavyokuwa. Na ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wafurahi, na yeye mwenyewe pia ameposti akaandika ujumbe kwamba we are born to live and love, akiwa anamaanisha kwamba bwana, sisi tumezaliwa kwa ajili ya kuishi na kupendana, sio kwamba hatuna shida, tunazo sana, but ukiona siku nyingine ni ushindi tosha. Umeona? Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, next life is a promise. Wengine stori zetu za maisha zinatisha hata kuzikumbuka tu, na ndio maana najiona mshindi. We made it baby. Akamtag hapo Posh Queen, making another banger with my bro IBRAAH TZ. Kwa hapo hicho ndio kitu ambacho Konde amekizungumza, lakini pia vile vile ametoa kama hinti kwamba anatengeneza ngoma nyingine na IBRAAH. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, ndo mambo kama hayo unayoyaona ni kwamba Konde sasa hivi yuko kwenye maisha ya mapenzi na vacation za kutosha kama ilivyokuwa hapo awali kwa wapenzi wake wengine waliopita, na sasa hivi pia hivyo ndivyo anavyoishi tena kwa mara nyingine. So kuna mtu hapa, kuna page nyingi tu hapa zimeripoti kuhusiana na the way ambavyo sasa hivi Harmonize anavyoball na mpenzi wake huyo Posh Queen. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema bwana, ila Harmonize anafaidi, kwa mtu ameandika hivyo. Na hatujui kama hii video DJ7 atakuwa ameiona. Lakini kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba bwana da, bwana hivi anawezaje kumbeba huyu demu? Yaani alivyokuwa mzito, ila Harmonize mapenzi yanamtesa. Watu wanamuonea huruma. Harmonize alikuwa amembeba Posh Queen mgongoni. Wanadai kwamba amewezaje kumbeba huyu demu na nyama zote hizo, na hii imeonekana kama vile ni mateso kwa Konde Boy. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Harmonize akiwa anambeba mpenzi wake Posh Queen, vipi wako anabebeka? Mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii ndio ile ukisikia kwamba tembo hachoshwi na mkonga wake, yani zigo kama lote hili Makonde anajitwisha. Bwana, sipati picha wewe, huyo mpenzi wako kwa mara ya mwisho kumbeba ilikuwa ni lini? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameposti akaandika kwamba bwana, hapa tu ndo tulipo barikiwa wanaume. Kiloba cha kilo 70 kinaweza kutushinda kukibeba, lakini mzigo kama huu hata uwe na kilogramu 300 unanyanyua faster tu. Hapo ndipo Konde hata ukimwambia aende naye mpaka Mtwara baridi tu anaweza kaenda naye mgongoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.